Welcome to my YouTube channel, and before you hear the word of God, make sure that you subscribe and also press the notification bell for you to be notified every time I upload a sermon. You are in for a great moment in the presence of God. This is where I will equip, empower, and transform your life through the word of God. So stay tuned and be blessed.
Mahali popote unatutazama ukiwa, tunachukua nafasi hii rasmi kutoka hapa PCC kukukaribisha katika mkutano wa siku ya leo katika jina la Yesu. Sikiliza, usisahau kushare hiyo video kwa mtu na itabadilisha maisha yake katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninakukaribisha tukaweze kwenda pamoja na wewe. Asante sana kwa wale wanatutazama na kufuatilia na kucomment. Mungu awabariki sana. Wewe ambao una comment vibaya, asante tu kwa sababu umecomment. Mungu akubariki sana. Wewe ambao una comment vizuri pia Mungu akubariki. Tunasoma comment zenu na tunawaombea kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema chapter 2 verses 10. Tukuwe na wewe hapa kuanzia Wednesday mpaka leo na tukwambie ni kitabu gani tunasoma, utajipanga. Chapter 2 verses 10. Hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake ambaye ni Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Tunaongea kuhusu rebuilding the walls of your life, ndiyo tunaongea. Na sasa tunahama, tunaongea kuhusu opposition ya kujenga kuta za maisha yako. Na sasa hapa tunakutana na wapendwa ambao wanamfanyia kazi shetani. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba. Inua mkono juu hata ukiwa nyumbani, mahali popote unatazama, inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakataa kufanyia shetani kazi na ninakataa kukua chombo ambacho shetani atatumia kuzuilia wengine, kukua kizuizi kwa wengine kwa jina la Yesu. Mbali ninaomba kukua baraka kwa wengine. Sasa kumepatikana mtu na bado tunazidi kuomba apatikane Nehemia wa maisha yako. Sanbalati walihisi vibaya kwa sababu kulipatikana mtu. Saa zingine hauhitaji watu wengi, unahitaji the right person. Saa zingine katika maisha yetu hatuhitaji watu wengi ili maisha yetu ibadilike ama tufanye vitu vingi. We only need the right person kwa maisha yetu. Tukishampata yeye ametosha kuleta mabadiliko. Na Biblia inasema walihisi vibaya kwa sababu kulipatikana mtu. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo kupatikane mtu kwa jina la Yesu. Umelia sana, kupatikane mtu wa kupanguza hiyo machozi. Umehuzunika sana, kupatikane mtu wa kukutia moyo. Umeangamia sana, kupatikane mtu kwa jina la Yesu. Eti kumepatikana mtu. Hiyo inamaanisha ya kwamba unaweza ama kunaweza kukapatikana mtu. Kama alipatikana wakati wa Nehemia na Nehemia akapatikana, hata siku ya leo natangaza mtu apatikane kwa ajili yako. Kataa kusema haiwezi patikana mtu, inaweza patikana mtu. Na ninamwombea huyo mtu ambaye anapaswa kupatikana kwa ajili yako. Ninamwombea mahali aliko katika jina la Yesu apatikane kwa maisha yako. Wengine mtu ambaye anapaswa kupatikana kwa maisha yako anaitwa husband. Mwingine mtu ambaye anapaswa kupatikana kwa maisha yako anaitwa a good wife. Mwingine mtu ambaye anapaswa kupatikana kwa maisha yako ni destiny connector wa maisha yako. Mwingine mtu ambaye anapaswa kupatikana kwa maisha yako ni mtu ambaye amebeba idea fulani Divine idea juu ya biashara, akipatikana kwa maisha yako, biashara yako ina change kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea hawa watu, ninaombea hawa watu mahali waliko, wapatikane, wapatikane, wapatikane. Mtu ambaye unamhitaji kwa maisha yako, kila shida ulio nayo katika maisha yako, kuna mtu anapaswa kutumia kuitatua. Sikiliza, katika dunia hii, kwa nini watu wanatajirika? Kwa sababu ya kutatua shida. Ukitaka kuwa na pesa, tatua shida ya mtu. Wakati natembea na gari langu, ikipatikana na pancha, hiyo ni shida. Kukipatikana makanika akitatua hiyo shida, ninampatia pesa. Kuna mtu anahitajika wa kutatua shida. Mahala popote pana shida, there is an opportunity. Mahala popote pana shida, siku zote ukiona shida, kumbuka kuna mtu wa kutatua hiyo shida. Kumbuka kuna mtu wa kutatua hiyo shida. Leo nimekuja kukutia moyo. Sijui shida yako ni kubwa kiasi gani, sijui shida yako ni nyingi kiasi gani. Nataka ujue uliye na shida, kuna mtu wa kutatua hiyo shida. Hapo zamani za kale tulikuwa na shida ya dhambi, tulikuwa tunaenenda kwa kufuata tamaa za miili yetu na kumfuata shetani katika ulimwengu huu. Tulikuwa na shida, tulikuwa na shida ya dhambi, tulikuwa tutimizi mapenzi ya Mungu, tulikuwa tufanyi vizuri kwa ajili ya Mungu, tulikuwa tuna shida. Lakini kukapatikana mtu, alipatikana kwa ajili ya dhambi, hakupatikana kwa ajili ya mazuri, alipatikana kwa ajili ya dhambi. Leo nimekuja kusema dhambi zangu ndio zilipata mtu apatikane. John chapter 3 verses number 16. Kwa maana jinsi hii Mungu akampenda huyo mwenye dhambi, akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi yake, ili atatue hiyo shida. Na Yesu akitatua shida yako, unabadilika, unakuwa mwana wa Mungu. Kama Yesu alikuja duniani kutatua shida zetu, nasema Yesu ni mtu aliyepatikana duniani kutatua shida za wanadamu. Na alipoenda, sema alipoenda, chapter 1 kitabu cha Matendo ya Mitume, I think 4 na kuendelea, akaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu, msijaribu kuondoka hapa mpaka ile ahadi ambao Dadi aliwaahidi muipokee, ndio itakuwa sawa. Chapter 1 verses number 8, mtapokea nguvu akisha kuja ndani yenu, na akisha kuja ndani yenu mtakuwa mashahidi wangu huko na kule na kule. Unapaswa kuelewa ya kwamba Yesu alipoenenda alipatia watu nguvu ili wakuwe mtu kwa maisha ya mtu. Aliwapatia nguvu, walijazwa na Roho Mtakatifu ili watatue shida ya mtu. Hivi vile mnavyoniona, nimeitwa apostle, nimechaguliwa na Yesu, hakuna kazi ingine nafanya. Mimi niko dunia hii kutatua shida za watu. Niliinuliwa kwa sababu ya kutatua shida ya watu. Hata sasa hivi kuna shida ninatatua kwa mawazo yako na kwa maisha yako. Kuna wanadamu dunia hii walijazwa na nguvu ya kutatua shida za watu. Ninaita huyo mwanadamu wa maisha yako, ninaita huyo destiny connector wa maisha yako, ninamuita kwa jina la Yesu. Kuna mtu akiingia kwa maisha yako anabadilisha mambo. Ninamwombea. Biblia inasema eti kumepatikana mtu. Inua mkono juu, sema naomba nipate mtu. Oh, inua mkono juu, sema naomba nipate mtu. Sema naomba nipate mtu. Sanbalati na Tobia wakahisi vibaya kwa sababu kumefanyika nini? Kwa sababu kumefanyika nini? Sasa jambo lingine unapaswa kujua, Sanbalati alikuwa ishi Amerika na Nehemia alikuwa anaishi Afrika. Haikuwa hivyo. Jambo lingine unapaswa kujua, watu wa mbali hawawezi wakahisi vibaya wakati mambo yako inakuwa mzuri. Mtu yoyote asiyekujua, hata ukinunua ndege haitamfanya chochote. Mtu yoyote wa Kawangware na wewe unakaa Kasarani, hata ununue hii plot yote, hakuna kitu itamfanya. Sanbalati na Tobia, kumbuka, sio watu wa mbali, ni watu wa hapa. Raila anawaita modo wa nyumba. Sema modo wa nyumba.
Raila anasemaga hata mimi ni mũndũ wa nyũmba, kumaanisha hata mimi ni mmoja wenyu. Sasa roho ya Sanbalati na Tobia haiyuko mbali, iko kwa mũndũ wa nyũmba. Number 2, iko kwa that person who is very close to you. Twende kwa CID. Twende kwa CID. Kama walimwengu ni warefu, werefu. Biblia ilisema imani yetu isiposhinda ya kina nani? Mafarisayo, hao watu wa nje. Hakuna mahali tunaenda. Twende kwa CID. Leo mtu akikufa kwa plot yenu. Leo mtu akikufa kwa plot yenu, CID wataenda Nakuru kutafuta mtu. Halo? Ongea na mimi. Leo mtu akikufa kwa hiyo plot yenu, wataenda Kawangware kutafuta mtu. Hebu niambie, wanaendeaga nani? Number 1, mtu wa mwisho kuongea na yeye. Number 2, rafiki yake. Sikiliza, sikiliza. Bibi yako akikufia kwa nyumba, bwana, first suspect ni wewe, utabebwa. Aya, aya, sio wewe ulimuua, lakini utabebwa. Kwa sababu watu wanaofanyia watu mabaya hawako mbali, wako hapa. Shida yako ni hii, ukitwangwa watu wawili wakuja kuja pasta yangu na wewe. Hii ni shida yako na tuitatue leo. Shida yako, amen. Ukigongwa, pastor simama pale. Simama pale. Kila siku mimi niko na huyu. Tunafanya kazi na yeye, tuko pamoja. Ananigonga. Nikigongwa niumie, kwanza ninaripoti kwake ajue Kenya amefanya imefanya kazi. Jana usiku nikilala, kitu kiliniangukia kwa mgongo, ndio unaona siinami vizuri. Kwa moyo anaweka, oh, kumbe hizo vitu nilirusha zilifanya kazi. Sasa badala tuangalie kwa walio karibu, wakati kibaya kimetupata tunakimbiaga wapi? Angalia, tunawacha shida hapa. Tunawacha shida yetu hapa. Tunaenda kutafuta watu wabaya. Wacha nikuambie. Tunaenda kutafuta huku na tumewacha shida huku. Sanbalati na Tobia sio watu wa mbali, ni watu wa karibu. Sio watu ambao wanatoka mbali, kwa sababu tuko na yeye kila siku. Yanijua vile naishi, yanijua vile nilivyo, nikinunua kaviatu, nikifanya nini. Huyu anaweza akahisi vibaya, lakini ule hawezi akahisi vibaya, kwa sababu anijui na ako mbali. Leo hii ukitoka hapa nje upatane na jirani yako, jirani yako mwenye hana gari akiendesha V8, utasikia kitu ama utasikia? Tuongeeni, tuongeeni, tuongeeni na tusiongee uongo. Upatane na jirani yako na kimaisha wewe uko juu kumshinda, umpate akiendesha V8. Kama ulikuwa unaenda brother, sister, utasimama ama utasimama? Utapendua kichwa ama utatembea? Utasindikiza V8 ama utasindikiza? Hiyo ni mama nani? Hiyo ni mama Kariuki? Yaani mama Kariuki amenunua gari. Na ukisonga mbele upatane na mtu mwingine anaendesha BMW. Na ni kijana kadogo, au kajui, hata utashughulika nayo gari? Utashughulika nayo. Kwa nini? Au mjui? Au mjui? Kwa nini Sanbalati na Tobia walihisi vibaya? Kwa sababu hawakuwa mbali, walikuwa karibu. Kaeni chini. Kwa sababu walikuwa karibu. Na kuanzia leo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, yeyote aliye karibu na wewe na amebeba roho ya Sanbalati, roho ya Tobia, hii ni roho ya kuhisi vibaya wakati mambo yako inaenda vizuri, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ninamtangazia kwa jina la Yesu, misheni yake haitafanikiwa, na ikizidi ninamfunua umjue, ninamfunua umjue. Kila aliye karibu na wewe ambaye amevalia ngozi ya kondoo na yeye ndiye anakufunga, yeye ndiye amekufunga hauzai, yeye ndiye amekufunga usiolewe, yeye ndiye anakuendea kichini chini, unafukuzwa kwa hiyo ploti, yeye ndiye alifanya bidii ukatolewa kwa kazi na mpaka wa leo haujamjua. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kama vile ambavyo mtumishi wa Bwana aliombea mtumishi wake Gehazi akasema, shida yako hauone, Kuombea Mungu akufungue macho uone. Hata na wewe siku ya leo ninakuombea kwa jina la Yesu, ufunguliwe macho uone ni nani huyo. Kila bank ikiibiwa, lazima mmoja mwenye anafanya kwa bank atapatwa, lazima mtu wa security atapatikana, lazima polisi atapatikana. Niambie, mwizi alijuaje bank pesa itakuja saa 3? Tuwasemezane, mwizi alijuaje milioni 40 inakuja na itakuja ikipitia ile njia chini na saa 5 kamili itakuwa imeingia, alafu mwingie? Alijuaje? Nasema alijuaje? Alijuaje? Lazima kuna mmoja ambaye ako katikati yao ambaye aliwapigia simu akawaambia kuko hivi na hivi na hivi. Hawawezi jua wakiwa mbali, lazima wawe karibu. Ninatangaza kuanzia leo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, huyu mtu ambaye amekupiga sana aliye karibu na wewe, natangaza atambuliwe, natangaza atambuliwe, natangaza atambuliwe, natangaza atambuliwe. Yesu akasema kwa wanafunzi wake, maana hata Yesu alijua ni vizuri kujua watu ambao uko pamoja na wao, kwa sababu unapaswa kukuwa na urafiki wa viwango kadhaa. Unapaswa kuwa na warafiki walio karibu, marafiki walio hapa, marafiki walio hapa, marafiki walio hapa, na unapaswa kujua marafiki zako. Yesu akaongea na wanafunzi wake wote 12 wakati alikuwa anawapatia Kenya alikuwa anawapatia, lakini Yesu akasema mmoja wenyu ni devil, mmoja wenyu ni shetani. Nyinyi ni wanafunzi wangu 12, ninafanya kazi na nyinyi, lakini mmoja wenyu ni shetani. Ni vizuri kujua kati ya marafiki zako ni gani ndio shetani. Ni vizuri kujua, maana shetani hujibadilisha kuwa malaika wa nuru. Anaweza akakuwa mzuri akae karibu na wewe, na kuna watu wengine wako na demon nyingine inaitwa missionary demon. Ikikuja haifanyi kazi, inaweza ka 5 years ndio ianze kufanya kazi. Wafunuliwe every missionary demon, kila mwanadamu aliye na mission mbaya kwa maisha yako, kuanzia leo natangaza ufunguliwe macho, umjue ni nani, umjue ni nani, umjue ni nani. Maana hata Yesu alijua kati ya wanafunzi wake 12 moja ni shetani, moja ni shetani, na ninamjua ni nani. Ni vizuri kujua. Kama hautajua utaangamizwa, kama hautajua utateswa. Ninakuombea uwajue, wajulikane. Nataka uweke mkono namna hii, utoe hiyo leso. Hebu mtu ako na leso akuje na leso hapa mbele. Nataka tuifanye namna hii kwa imani. Mtu ako na leso hapa, kimbia na leso yako. Sawa, kuja, kuja, kuja. Kuja hapa bro. Kwa jina la Yesu. Funika, jifunike na hii leso. Amejifunika na urafiki. Sio kila mtu mzuri ndani yake ako na uzuri. Sio kila mtu mzuri nje ni mzuri ndani. Na kuanzia leo wacha kuangalia uzuri wa nje, angalia uzuri wa ndani. Sio kila mtu mzuri ni mzuri ndani. Not every good news is good news to you. Habari njema ni njema kama ni njema kwako. Sasa tunataka kuifanya namna hii kwa jina la Yesu. Marafiki wote wako karibu na wewe wamejifunika na urafiki, wamejifunika na kuongea wewe vizuri, na hao ndio wanakula wewe, hao ndio wanakuweka chini. Prophetically natangaza, tukifunua wafunuliwe, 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 wajulikane. Ninawafunua kwa maisha yako, Ninawafunua kwa maisha yako. Yeyote aliye karibu na wewe na kazi yake ni kufanya bidii, usianze, usiendelee, usimalize. Inua mkono juu, sema raundi ni tofauti. Sema raundi ni tofauti. Mmenitesa ya kutosha, mmeniangamiza ya kutosha, mmeniumiza ya kutosha. Raundi ni tofauti, raundi ni tofauti. Maadui wako nizuilia kuanza, natangaza mnashindwa, mnashindwa, mwanguke mahali mlipo, mipango yenu ianguke. Maadui wako nizuilia nisiendelee. Raundi ninaendelea, raundi nimewatambua, raundi ninaendelea. Maadui wako nizuilia nisimalize. Natangaza kwa jina la Yesu, aliye ndani yako ni mkuu. Weka mikono juu, sema aliye ndani yako ni mkuu, sema aliye ndani yako ni mkuu, sema ninaweza kuanza, sema ninaweza kuendelea, sema ninaweza kumaliza kupitia Kristo Yesu anitiaye nguvu. Inua mikono juu, sema napokea nguvu ya kuanza, napokea nguvu ya Pigia Yesu makofi mazuri. Oh, haleluya. Walipopata habari hizi, hawako mbali, watu walio karibu walihisi vibaya. Mstari wa 17 turuke. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, sema haya. Nataka useme haya ya imani. Sema haya wapendwa. Oh, rudia nyuma yangu, sema wapendwa. Mumeona vile hali ilivyo. Mumeona kuta zimeanguka, malango imechomwa. Geukia mwenzako mwambie malango imeanguka, imechomwa. Mwambie hali si nzuri, hali ni mbaya. Haya, sema haya na tujenge tena. Sema na tujenge tena ukuta. Inua mkono juu, inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, napokea neema ya kujenga tena, napokea neema ya kujenga tena. Sema napokea neema ya kujenga tena. Pokea neema ya kujenga ndoa yako tena, pokea neema ya kujenga familia yako tena, pokea neema ya kuzaa tena, pokea neema ya kujenga biashara yako tena, pokea neema ya kukuwa na amani tena, pokea neema ya kupona tena, pokea neema ya kuendelea tena, pokea neema ya kuinuliwa tena, pokea neema ya tena, pokea neema ya tena, pokea neema ya tena. Ingawaje kumeharibika, tujenge tena. Ingawaje nimewekwa chini, inuka jenga tena. Ingawaje wamebomoa, niko na nguvu ya kujenga tena. Neema iko sasa ya kujenga tena. Kataa kujidharau, kataa kujiona bure, kataa kulia, wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia. Kulia kwako hakutabadilisha mambo, kuhuzunika kwako hakutabadilisha mambo. Pokea neema ya tena, pokea neema ya tena. Walikutoa, pokea neema ya kurudi tena, pokea neema ya kurudi tena. Weka mkono juu, sema fire, na tujenge kuta tena. Nimetumwa kwako kwa jina la Yesu. Ni wakati wa wewe kujenga kuta za maisha yako tena. Kwa nini? Neema ipo, neema ipo, neema ipo. Paulo alimlilia Kristo. Paulo aliomba akasema, Bwana Yesu, kuna mwiba unaonisumbua, unaonitatiza. Yesu akamwambia, what you need Is my grace. Akamwambia neema yangu ikutoshe. Ukisoma nyaraka za Paulo nyingi amemalizia akisema, and may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with you. Kwa nini Paulo amemaliza na neema na neema na neema? Aliwahubiria, aliwaombea, aliwafanyia mengi, lakini akawaambia iliyo zaidi ya yote, neema iwe na nyinyi. Ninawawacha mbaki na neema, mimi ninaenda, mbaki na neema, maana neema ikiwa na wewe inakupea uwezo, inakupea uwezo. Ninaona uko na uwezo. Neema ni mabawa isiyokuwa yako ya kukuwezesha kupaa zaidi kwa jina la Yesu. Ninakuombea neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe juu yako, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ndoa yako, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa maisha yako. Umefinyiliwa sana kibiashara, umelia sana, neema ikutoshe. Neema ikutoshe, neema ikutoshe, neema ikutoshe. Umepigwa sana, ninakuombea neema. Paulo aliambiwa na Yesu, ni only my grace itakuwezesha to overcome. Let me tell you another thing. Grace is a weapon. It is a powerful weapon. It is a powerful weapon. It is a powerful weapon. Grace will enable you to overcome. Grace will enable you to overcome. Receive the grace to overcome. Grace to overcome. Grace to overcome. Grace to overcome. Pokea, pokea. Kwa hiyo kazi hauwezi wacha, lakini kwa sababu hiyo ndio unategemea na wamekusumbua sana, neema ya kushinda ndio unahitaji. Umedharauliwa kwa hiyo boma ulioolewa na huwezi toka, maana uliolewa huko. Pokea neema, pokea neema, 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 neema ikupe nguvu ya kushinda, ikupe nguvu ya kuovercome, ya kuovercome. Anybody in this world ambaye ako na grace, yeye ni overcomer. Inua mkono juu, sema I am an overcomer because of the grace of God. I am an overcomer. I am an overcomer. Neema ndio unahitaji. Neema ndio unahitaji. Neema ndio unahitaji. Natangaza neema kwa maisha yako. Natangaza neema kwa maisha yako. Hata mwingine unaniangalia sasa hivi, ni kulia unalia, ni kuumia unaumia. Kuna mambo iko kwa moyo wako. Moyo wako ni mzito, moyo wako unaomboleza, moyo wako unatatizika, lakini nimekuja kukuombea na kuombea neema, na kuombea tu neema, na kuombea neema, na kuombea neema, na kuombea neema. Neema itakuwezesha kupita katikati yao. Neema itakuwezesha. Maandiko inasema ya kwamba kukainuka mfalme asiyemjua Yusufu, akaona wanaendelea vizuri, wanakula vizuri, wanaongezeka vizuri, wanafanya vizuri. Akasema sasa watu hawa watakuwa wengi, wataungana na maadui zetu, kisha baadaye watatushinda. Haya basi tuwatende kiakili, wasije wakaongezeka. Lakini maandiko inasema wakawaongezea kazi, wakawafanyisha kazi. Walikuwa wanafanya kazi.
Kuna tofauti ya kufanya kazi na kufanyishwa kazi. Walikuwa wanafanya kazi, wakaanza kufanyishwa kazi mzito. Malengo ni mzee akifanya kazi sana, usiku hawezi kuwa na shughuli na mama, hakuna kuzaa.
Bible inasema hao watu walikuwa na the grace. Hao watu walikuwa na the grace. The more waliwafanyisha kazi, ndio wanaume walipata power. Nasikia wachawi na waganga wakisema, kuja tutakupatia nguvu za nguvu, tutakupatia dawa ya nguvu za kiume, sijui wapi wapi. Ukiwa na grace uko na power.
Waliwafanyisha kazi ndio wasizaane, lakini grace ni tofauti. Sema neema ni tofauti, neema ni tofauti. Leo nataka utoke hapa na understanding ya grace. Mtu yeyote akijaribu kukufinyilia, kama unaelewa neema, Paulo alisema wanatufinyilia lakini hatufinyiki, wanatoa lakini hatukufi, wanaturoga lakini haturogeki, wanatuangusha lakini hatuanguki. Hiyo ni nguvu ya neema. Natangaza hiyo neema, natangaza hiyo neema kwa maisha yako. Pokea, pokea. Inua mikono mbele, sema napokea neema. Hey!
Sema raundi ni tofauti. Inua mkono juu, sema raundi ni tofauti. Sema raundi ni tofauti. Haya, tujenge kuta. Ninakuingisha kwa project ya kujenga. Kuanzia leo wewe ni constructor kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo wewe ni mjenzi. Kuanzia leo wewe ni mjenzi. Kuanzia leo wewe ni fundi wa kujenga. Na kutangazia upako wa kujenga. Pokea upako wa kujenga. Neema ya kujenga. Neema ya kujenga. Neema ya kujenga. Neema ya kujenga. Ya kujenga maisha yako, ya kujenga huduma yako, ya kujenga biashara yako, ya kujenga afya yako. Pokea neema ya kujenga. Haya, na tujenge kuta. Pokea neema ya kujenga. Kuanzia leo wewe ni mjenzi, wewe ni mjenzi, wewe ni mjenzi, wewe ni mjenzi. Ukijenga ijengeke, ukiinua inulike, ukifanya chochote ifanyike. Wakasema na tujenge. Kuanzia leo ninakuhamisha na kukuingisha kwa kikundi cha wajenzi, na kuingisha kwa kikundi cha wajenzi. Fanya kwa matendo ya kinabii. Sema naingia kwa kikundi cha wajenzi. Sema naingia, sema naingia kwa kikundi cha wajenzi. Sema mimi ni mjenzi.
Haya, na tujenge, na tujenge nini? Na tujenge nini? Na tujenge kuta tena, kuta wa Yerusalemu, ili tusiwe na shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu, ya mkono ya Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu. Tunatangaza mkono wa Mungu uwe mwema juu yako. Natangaza mkono wa Mungu kwa maisha yako. Natangaza mkono ya Mungu kwa maisha yako. Kila mikono ya uchawi ishindwe kwa jina la Yesu. Kila mikono ya waganga ishindwe kwa jina la Yesu. Kila mikono yoyote iliyoinuliwa kinyume na wewe ninaiangusha kwa jina la Yesu. Fanya namna isema, mikono yote ambayo imeinuliwa kinyume na maisha yako ninaileta chini, ninaileta chini. Mara ya kwanza naleta chini, mara ya pili naiangusha, mara ya tatu tunaiangusha, mara ya nne tunaiangusha, mara ya tano tunaiangusha, mara ya sita tunaiangusha, na mara ya saba tunaiangusha, tunaiangusha. Na tunatangaza mkono wa Bwana ambao sio mfupi. Kuanzia leo mkono wa Bwana uonekane juu yako. Uwe na testimony kwa ajili ya mkono wa Bwana, uwe na testimony kwa ajili ya mkono wa Bwana. Sema amen.
Keti chini nikupatie historia kidogo kuhusu mkono. Kuna nguvu kwa mkono. Kwa hii mkono yangu hapa, wacha huko kwingine kote. Hapa mbele penye unaona, hii mkono yangu iko na nguvu. Kuanzia leo, sema kuanzia leo, mtu asiguse kichwa yako. Wakati tulikuwa wadogo, tulikuwa tunanyolewa kipara. Vijana mnakumbuka shule? Walikuwa wanatufanya nini? Wakituwekelea mkono, nini ilikuwa inatendeka? Naanza kujikuna kuna mashilingi na upele. Na ni nini alifanya? Kama physically tu. Ikiwekelea mkono inakuaffect.
Usicheze na mkono. Wale watu wenye wanaingiaga kwa nyumba za watu na kuiba, huwa wanapatikana kupitia kwa njia ya nini? Fingerprints. That's why mahali popote kukitendeka kitu na watu watoroke, panafensiwa mara moja, mtu asiguse hapo, kwa sababu wataalamu wakija watachukua kitu, watachukua hizo fingerprints. Hizo zinaenda kutoa mtu. Kijamaa kimrefu akijaokoka kimesomea tu CID, lakini ukiangalia kwa ukuta hivi, kwa uchuma hivi, hauoni fingerprints za mtu. So kumaanisha hiyo ni kitu ya kiroho, haionekani, lakini kimlevi kinajua. Nikichukua chukua hivi na vumbi, nichukue chukua hivi, nitaenda toa huyo jamaa mwenye alikuwa hapa. Sijui kama unaona vile wanakutoaga kwa uchawi. Sijui kama unaona vile unatoleagwa huko, wanakuona kwa nyungu. Nyungu hutumika kuona watu, vioo hutumika kuona watu. Wanaenda wanafanya usayansi wao, usayansi yao, hiyo fingerprints inatoa jamaa, inatoa ID namba yake, inatoa picha yake, na jamaa anafuatwa na anashikwa. Kuanzia leo, sema wa mama, tafuta salonist wako, wacha kukuwa na roho ya udondokea. Leo ukisikia kwenda salon hapa, unapeleka kichwa yako, shika. Kesho unapelekea mwingine, shika. Kesho unapelekea mwingine, shika. Ndio maana kichwa yako iko na shida mingi wewe. Kama kuna kitu usicheze naye, hapana, cheza na hiyo kichwa bwana wewe. Watu wakianguka na gari wakufe na wachomeke, nywele itatoa huyo mtu, imwambie mimi na yeye ni moja. Umejua hivyo? That's why pia nywele hutumika kuroga mtu. Hapa hutumika kuroga mtu. Mtu anaweza enda tu ambiwe akusalimie peke yake. Mtu anaweza kuja tu kwa duka yako tu ashikeshike tu vitu tu na mkono na ameharibu kila kitu. Sasa tunaanzia hapa. Wadada wote kuanzia leo tafuta salonist mmoja ashike hiyo kichwa. Umechanganyikiwa kwa sababu unashikwa kichwa mpaka na watu wenye hawakupendi, watu wenye wanakuchukia. Sasa mtu ndiye anakuja kalia kichwa yako. Kichwa yangu haishikwi na mtu. Mtu mmoja ananyua hii kichwa. Hey, hey. Hapa ndiko injini yangu, hapa ndiko akili yangu. Alafu mtu mmoja kujashika, mwingine kujashika. Wapi? Kuanzia leo anza kukatia hapo. Maana wengine mnashikiagiwa hapo na mjui. Wengi mnashikiagiwa hapo na mjui. Swali ni nani hushika kichwa yako? Leo huku, kesho huku. Kwani wewe una mpangilio? Hebu mpangilio irudi kwa maisha yenu wa dada. Mnanisikia vile nasema? Mipangilio yenu irudi mara moja. Hapana, enda nunua hivi vitu mnaweka kwa kichwa yenu kila mahali. Tafuta mahali ya kununua. Jua mahali ya kununua bwana. Wacha kucheza na maisha yako. Wanaume, sio kila kinyozi ni kinyozi. Sio kila salon ni salon. Hatuendi salon, hatuendi kinyozi, tunachagua pa kuenda. Wakristo hatuendi, Wakristo tunachagua. Kuanzia leo chagua saluni ya kwenda. Kuanzia leo chagua mahali pa kwenda. La sivyo kichwa yako itaekelewa mikono ndio unakuwa mjinga namna hii. Kuna saluni ulienda tangu toke hiyo saluni ndio umechanganyikiwa. Angalia vile unatengenezwa saluni. Aki kusema ukweli vile unatengenezwa ni mzuri, lakini hata bwana wako anasema uko smart, maana uko wake smart. Wanafunika smartness yako ionekane. Angalia uliweka style ya kwanza ukaiangusha huko. Unajua wasichana wana mastaili mingi. Ukashuka ukaileta hapa chini. Hey, ukatembea ikiwa huko chini. Hauonekani. Go. Ukasema, ni aje bwana. Siku hiyo ingine ukairudisha wapi? Ukairudisha pengine right kuna shida. Ukairudisha left. Umetembea na left ni msichana wenyewe, hakuna kijana hata anafanya. Hata hakuna kijana anajaribu kutumia side mirror. Hakuna, hakuna, hakuna. Umeirudisha nyuma.
Hawaoni. Umeleta mbele. Ndio unaona wasichana wengine wameweka hivi, wengine wameweka hivi, wengine wameweka hivi, wengine wameweka. Umeweka yote, hakuna hata moja anafanya kazi. Unaendaga saluni wapi? Unaendaga saluni wapi? Hakuna, niko kwa kazi, alafu unakuja unaanza kunishikashika kichwa. We, wacha mchezo. Watu ni werevu. Mnakaa na wao kwa kazi, watu waheshimu kichwa yako. Wengine wenyu angalia vile ulichanganywa kwa kazi yako ni aje. Kichwa chako alikuja tu akagusa kichwa chako. Hey, haki na hii nywele ni mzuri. Haki, uiseme mzuri kwa mbali, mkono usiweke. Hatujui uliambiwa ukapaka nini kwa mikono yako ndio unataka kupaka kwa akili yako. Iko dada mmoja alikuja nimuombee, akaniambia, Pastor, Mungu amenipea promotion, nimekuwa sekretari mkubwa kwa kotini, lakini kuna mtu anitaki, kuna mtu anitaki. Tukasema tuombe. Baada ya siku chache akakuja akaniambia, Pastor, nitafutwa kazi. Kwa nini? Pastor, ninasahau files ambazo nafaa kufanyia ina ninasahau. Napaswa, na unajua ni files za kotini. Nasahau kila siku nagombanishwa. Nikamwambia kuja tuchape maombi. Tukiomba, tulimshika wapi? Kichwa. Tulipomshika kichwa, tukamwekea roho ya kusahau. Kuanzia leo hata rafiki yako asiguse kichwa chako. Hii mchezo mnafanya fanyaga, kwanza nyinyi wadada muache hiyo mchezo. My sister ambaye ninamfuata, I have a testimony. 1980, I think it's 88. Tulikuwa prison moja kule Kericho. Sitawahi sahau hiyo picha, ninaiona mpaka wa leo. Alikuwa anachanuliwa, si unajua kila kitu kizuri mtu anataka kujivunia. Alikuwa anachanuliwa kwa mlango. Hizo nywele ni kubwa. Mama tu alikuja akaangalia nywele tu ikamsumbua. Na uko na nywele ndefu. Na uko na nywele ndefu. Do you know after 1 week nywele zilianza kukatika. Nywele zilianza kukatika. Sio kila mtu atagusa hii kichwa. Kichwa iguswe na pasta yako na wewe. Sijui kama nitaongea vibaya lakini mnisikie. Hata pasta wenyu ndiye azoee kushika kichwa yako. Kwa sababu yeye ndio mama yenu. Wahubiri wengine wakuja wahubiri waende zao. Mama yako ashike kichwa chako, maana hana shida na wewe. Kazini, kwa ploti, wacheni kucheza na vichwa. Wengi mmeharibiwa na hiyo njia. Si Mungu akusaidie. Si Mungu akusaidie. Nataka tukimbie kidogo hapo mbele kidogo, mstari wa ngapi? Mstari wa 14. Nikawaletea habari za mkono wa Mungu. Mkono wa nani? Nikawaletea habari za mkono wa nani? Sikuwe na habari za mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge kuta. Basi wakatia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba. Maandiko nasema wakafanya nini mikono yao? Wakafanya nini mikono yao? Wakaitia nguvu kwa sababu ya ile kazi. Yaani wakapata nguvu ya kuchapa kazi. Inua mikono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Natangaza kwa jina la Yesu, Mungu akutie nguvu ya kufanya kazi. Mungu akutie nguvu ya kufanya kazi. Mungu akutie nguvu ya kufanya kazi. Mwisho wa mwezi isiishe kabla hujalipa renti yako. Natangaza Mungu akutie nguvu ya kufanya kazi. Wale wote ambao nguvu ya kufanya kazi imeondolewa kwenyu, bado mko na kazi lakini nguvu ya kufanya kazi imetolewa, ninarudisha nguvu za Mungu kwa maisha yako. Ninarudisha nguvu ya kufanya kazi. Wameenda wamekupiga nguvu ili usifanye kazi. Wengi mnaboeka sana na kazi zenyu, wengi ni wavivu sana kwa kazi zenyu, wengi hamna nguvu ya kufanya kazi. Dakika chache mmechoka na kazi, mnaingia kazi Mmechelewa na mnaingia mfanyi vizuri, kwa maana kuna nguvu imetolewa. Natangaza nguvu ya kufanya kazi, kufanya kazi kwa bidii. Natangaza nguvu ya kufanya kazi. Bwana akutie nguvu ya kufanya kazi. Bwana akutie nguvu ya kufanya kazi, maana wanajua ukiwa mvivu hautapata chochote. Leo natangaza nguvu. Kabla hawajaenda kujenga kuta, waliposema twende tujenge kuta, walitiwa nguvu mikono yao. Natangaza unapoondoka hapa, kabla hujaondoka, toka na nguvu, toka na nguvu, toka na nguvu. Pokea nguvu ya kuenda kuendelea, pokea nguvu ya kuendelea kuishi. Wengi wenu hapa nguvu ya kuishi imeondolewa, hamuoni haja ya kuishi tena, mnaona afadhali mkufe, afadhali kukufa. Mpaka kuna watu ndoto mnazoziota ni za kukufa peke yake, lakini kuanzia leo pokea nguvu ya kuchapa kazi, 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 pokea, pokea, pokea. Wale wote mmetolewa nguvu ya kufanya kazi, wale wote mmetolewa hamu ya kufanya kazi, ninarudisha nguvu za Bwana. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea ukiwa nyumbani, pokea kwa jina la Yesu. Hiyo biashara itaanguka, hiyo kazi itaanguka. Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Musa walienda kupigana vita, Musa akapanda mlimani, akaambia wapendwa, kuinua mikono na choka, na wahitaji kuwe kando na kando. Nikiinua mikono yangu juu, ikichoka inueni.
Si ananyang'anywa? Naambia we, hapa sio kwenyu, huwezi kuwa tajiri, inachukuliwa. Sasa saa zingine Mungu anataka akutoe kwanza ndiye akubariki. Na ninaomba wale ambao wanahitaji ukombozi wa aina hii itendeke kwa maisha yako.
Utolewe kwanza, utolewe kwanza. Wengine ni maombi yenu mtabadilisha, mnahitaji kutolewa kwanza. Genesis chapter 12. Mungu akamtokea Abraham, maana kwao walikuwa naabudu miungu, akamwambia toka huku, toka huku siku nzuri. Ukitoka I will bless you. Wow, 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 wow. Mtu akuwe connected. Ukiwa hapo mimi sikubariki, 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 lakini toka, toka unijue mimi ni nani. Toka, nitakufanya ukuwe mkuu, nitakubariki. Watakao kubariki watabarikiwa, lakini kwanza toka, lakini kwanza deliverance. Toka kwanza, na ukitoka I will bless you, na ukitoka nitakuinua. Watu ambao mnafaa kutolewa, ninawatoa kwa jina la Yesu, ninawatoa kwa jina la Yesu. Ndio maana chochote ikae kwa nyumba yako. Kuna watu mko hapa, hata ukinunua TV ile taslim kakikuja kwa nyumba hakakai sana kanaungua, maana bado uko mahali pabaya. Angalia, umenunua vikombe ya glasi mzuri, unabebaga inaanguka, hakuna kitu inakaa kwa nyumba. Bei ghali, unakuja piga pasi, unapigiwa simu, unachukua simu na sawa pasi inachoma nguo, maana wako kuhakikisha ukiwa kwetu hautakuwa na chochote. Hakuna kitu inaweza kaa kwako, maana kuna watu wana control maisha yako. Malaika akakuja akamtoa Petero, wakapita geti ya kwanza, wakapita geti ya pili, wakapita, wakapita. Inua mkono juu, sema ninapita, sema ninapita, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka.
Herode anakuja anasema, iko kamutu, iko kamutu tulishika, tunataka kuwa sasa tufurahi, nataka kufurahisha watu. Sema Herode alichelewa. Sema alifika akiwa amechelewa. Adui zako wanaweza fika wakiwa wamechelewa. Adui zako wanaweza fika wakiwa wamechelewa. Herode akasema fungueni, fungueni, leteni sasa, mleteni. Hakuna mtu anataka enda, hakuna mtu anataka enda kwa mfalme, maana hawatawezi kuexplain vile alitoka. Hii kitu ifanyike kwa maisha yako. Watu washindwe kuexplain vile tu umefika mahali umefika. Sisi hata tuwezi elezea vile ameinuliwa. Sisi hata tuwezi. Natangaza hiyo neema ifanye kazi kwa hii kanisa.
Watu wa Nairobi washindwe kuelezea vile hii kanisa inatokelezea, vile hii kanisa inaenda juu. Mungu apatie mtumishi wa Mungu favor, favor ya online, favor ya online. Nairobi mzima, uende zaidi ya politician, uende zaidi kwa jina la Yesu. Wakiulizwa na huyo prophetess amepandaje pale juu, hata sisi hatujui. Herode akasema leteni jamaa tuue, akaambiwa hayuko, alitoka. Ni kwa nini Herode alichapwa na roho ya kuchelewa? Alikuja akiwa amechelewa. Nazidi kutangaza maadui zako wafike wakiwa wamechelewa, wafike wamechelewa na mipango yao, wakukose. Anza kuomba kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
What a word, what a preacher. I know that you are blessed. I know that you are empowered by the word of God. Make sure that you don't miss any of my sermons. Make sure that you subscribe if you have not. And also press the notification bell for you to be notified every time I upload a new sermon, and God is going to bless you. If you want to visit our church, we are in Kasarani behind Equity Bank. That is where we are. You want prayers, counseling, or you want to gift our ministry with your offerings, this is the number going right down here. You can use it. It's our ministry line, and God is going to bless you. Stay tuned right here, and I will come again with a powerful word of God.